Alex Kashasha, karibu.
Asante sana Msangi.
Ligi inamalizika.
Naam.
Ndo tamati leo na timu 16 zinachuana katika viwanja mbalimbali, na hasa naangazia mchezo huu wa baadhi ya timu ambazo zinatakiwa zile kushuka kabisa.
Ndio tamati leo. Ndio. Naam. Ndio.
Wewe unaweza kuzungumziaje hasa ligi kwa ujumla?
Asante. Niseme ligi ya mwaka huu kwa ujumla ilikuwa ni nzuri kwa sababu ya ilivyoanza pale mwanzo, na timu nyingi zilionekana kuwa zimejipanga vizuri kwa sababu ya kupata matokeo mwisho wa msimu. Na hii imekuja kwa sababu kidogo sasa nchi yetu au mpira wetu unataka kutoka kwenye mpira wa ridhaa kwenda kwenye mpira wa kulipwa. Na hii imekuja baada ya kuwa dunia kwa ujumla wake imeona moja eneo zuri la kuwekeza na watu wakatengeneza fedha kwa maana ya biashara na kadhalika ni kwenye soka. Na kwa maana hiyo sisi tunajaribu walau kwenda kule, na ndio maana unaweza kuona walau nchi nyingi zimetafuta wafadhili, na kwa hiyo sisi pia tumekuja na utaratibu ule kwamba mashirika, makampuni, kila klabu inajaribu inatafuta wahisani waweze kufanya mpira uchezeke pasipokuwa na matatizo yoyote ile. Pamoja kwamba kwa Tanzania tumekuwa na walau bahati, Azam Media wamejitahidi ama Azam Group of Companies wamejitahidi kuifanya ligi ya Tanzania ionekane kuondokana na matatizo hapa na pale kwa sababu ya ukata, sababu timu nyingi ukiangalia hazina vyanzo vya mapato. Kwa hiyo zinakwenda kwa wahisani kujitolea kutoa fedha zao ili waweze kuendesha mpira. Lakini kwa ujumla ligi inaweza kusema ilikuwa nzuri, na moja ya viashiria vya kwa nini ligi ilionekana kuwa nzuri ni namna jinsi ambavyo kulikuwa na ushindani mwingi. Tumeshuhudia hizi timu ambazo tunafikiri ndo magwiji magwiji Simba, Yanga na Azam zimekuwa zikipata vichapo ambapo watu hawakutarajia.
Ndogo na magwiji zinaangushwa
Tumeona ujio wa timu zile mpya, kwa mfano kama Mbao imeleta changamoto kubwa. Tumeona timu kama Ruvu Shooting ambayo ilikuwa imeteremka msimu uliopita ikarudi tena, ilikuwa ni mpira mkubwa. Lakini pia hapa tunapokwenda kumaliza ligi unaweza kuona kwa namna jinsi ambavyo watu wamekabana koo, kwa sababu mpaka hivi leo inakwenda kuchezwa mechi ya 30 kwa kila timu, bado kuna orodha ya timu kama 6 7 hivi hawana uhakika, ukiondoa Ruvu Shooting, Ruvu Stars peke yake, JKT ambaye ameshateremka.
kwamba zinateremka.
Naam. Kwa hiyo bado kuna nafasi mbili.
Umesema kwamba ligi ilikuwa nzuri, lakini bado kuna malalamiko, mfano maamuzi.
Naam.
Hivi karibuni kwa kuna kasheshe hapa, Simba inalalamika kwamba Kagere amemchezesha mchezaji Faki kwamba ana kadi tatu za njano zile, lakini kuna yani mamlaka mbili zinaingiliana.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Jana ndio.
Hili likoje?
Ya niseme ndugu Angela ni kwamba katika utangulizi naweza kusema ligi ilikuwa ni nzuri kwa maana ya viashiria, na ndio maana tunafika mwisho kwa sababu haikuishia katikati, lakini kulikuwa na changamoto zake nyingi. Changamoto hizo zimebebwa na maudhui yanayotokana na maeneo makubwa matatu hivi. La kwanza ni huo mkanganyiko na sintofahamu ya mamlaka ama kamati chini ya TFF ambazo ndio dhamana ya kusimamia mpira. Kumekuwa na vitu vingi ambavyo vimepelekea ionekane kama ligi bado inasuasua. Na niseme tu wazi kwamba kwa mpira ambao unabebwa na 70% ama 75% ya malalamiko wakati wa kipindi chote cha ligi, maana yake ni kwamba maendeleo yatachukua muda mrefu sana kupatikana ya kimpira, kwa sababu kunakuwa hakuna utulivu. Ligi inaanza vizuri, lakini mara robo ya kwanza inapokamilika tayari kumeshakuwa na matatizo. Matatizo hayo yatatokana aidha na ratiba kutokuwa inabadilika badilika au kutokuwa ngumu. Mtu anapanga ligi, inapangwa ratiba, mtu anajua tarehe fulani itakuwa tarehe fulani. Kumbuka ndugu mtangazaji kwamba ligi yenyewe kama yenyewe ni ngumu kwa sababu ni ndefu. Miundombinu yetu bado ni shida. Upana wa nchi yetu ni tunaujua size, kwa maana size ya nchi yetu. Kwa hiyo unakuta timu inasafiri muda wote. Sasa unaposema ratiba imetoka, na ndio maana inatakiwa ratiba itoke mapema, watu wajipange katika hali ngumu ya uchumi na timu kutokuwa na fedha. Leo unapopanga ratiba, kesho unamwambia Angela anakwenda Mbeya, lakini wakati anajiandaa vitu vyake na kuchukua bega, amba hapana, uendi Mbeya, unakwenda Kigoma, kunakuwa na mkanganyiko. Hiyo peke yake kwenye performance ya football inaathiri morale, wachezaji wanakuwa wanayumba, lakini pia utawala unakuwa haujui hata bajeti ipangwe namna gani. Kwa hiyo kunakuwa na over expenditure, kunakuwa na matumizi zaidi kwa sababu ya ratiba kutokuwa stable. Kumekuwa na malalamiko ya waamuzi. Tumeshuhudia baadhi ya waamuzi wamefungiwa kabisa. Hiyo nayo ni eneo moja ambalo ni gumu sana.
Lakini pia inaonekana maamuzi yenyewe yana mlengo, upande mmoja yanafaa, upande mwingine hayafai.
Na kuna waamuzi ambao wamefanya kazi nzuri tu, wametajwa na baadhi yao, ni kwa mfano kama Mr. Nkongo, yuko mwamuzi Sali, yuko dada yule Rukia Jonesia na wengineo wachache wamefanya vizuri sana. Sasa wale ambao ni wachache katika kundi kubwa la waamuzi hawezi kufanya ligi yetu ikasogea. Walau katika matatizo ya waamuzi tulitakiwa at least tuwe na 90% ya waamuzi wanaofanya vizuri. Hiyo 10% ni kibinadamu na kadhalika. Kwa hiyo waamuzi wamekuwa na tatizo, lakini kasheshe kubwa na tatizo kubwa limekuja kwenye TFF ambapo kuna bodi ya ligi ambayo ndio msimamizi mkuu wa ligi, lakini kuna hii na kamati ya masaa 72 ambayo mimi binafsi nasema ni msamiati mgumu kamati ya masaa 72, kwa sababu imefikia mahala sio kamati ya masaa 72, na hasa kwenye hili tukio la juzi la Kagera pamoja na Simba kwenye kadi ya Mohamed Faki, ile imekuwa sio kamati ya masaa 72, ilikuwa ni zaidi ya masaa 100 au 120, kwa sababu tulitarajia maamuzi angetoka na yakawa yamesimama kama ilivyo, yakiwa yamezingatia vile vipengele vyote vya msingi vinavyohalalisha maamuzi yale na mtu yote asilalamike.
Masaa 72.
Lakini baada ya maamuzi kutoka, tumeona kilichofuata pale, sababu malalamiko na swala la Simba na Kagera katika swala la kadi ya Mohamed Faki limezidi mjadala wa taifa wa katiba, kwa sababu kila ulipokuwa unasimama kwenye vijiwe, ukipanda daladala,
Wanazungumza masaa 72.
masaa 72 na maamuzi yale. Sasa ikafikia mara mpira sasa hatuelewi unaendeshwa namna gani, kwa sababu nani anasema ukweli na nani asemi ukweli. Kibaya zaidi ni kamati mbili zenye maamuzi ndani ya TFF zinatoa maamuzi yasiyokubaliana. Kamati ya masaa 72 fine walitoa maamuzi ambayo hayakuwa sahihi, lakini ikaja kamati ya sheria na haki za wachezaji ikatoa maamuzi na mengine. Pale ndio sasa ikawa kama ni boti ikawa imeyumba moja kwa moja.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa TFF kuna udhaifu hapo.
Lazima niseme kuna udhaifu kwa sababu kwanza katika swala zima la kadi pale awali aingia akilini kwa watendaji tena wataalamu wa soka, kadi ni vitu viko obvious. Unajua ndugu mtangazaji, ni kwamba mpira unachezwa hadharani na watu wanaona. Kwa dunia sasa hivi ni teknolojia ya kutosha, lakini TFF ina watendaji ambao wako pale kwa ajili ya kufanya monitoring na follow up ya matukio yanayotokea, ikiwa ni pamoja na kadi. Sasa imefikia mahali kadi kuamua kwamba ni kadi tatu ama mbili za VPL na moja ya FA imekuwa ni shida. Je, mpira ulichezwa na nani na watu gani walisimamia ule mpira? Kwa modern football na kwa kanuni za sasa hivi, mechi moja inasimamiwa na watu sio chini ya 6.
Na maana wale wote hawakuona.
Wale wote hawakuona. Sasa baadaye inakuja kuita sasa, inakuwa ni nani aseme ukweli. Inafikia hatua mpaka naitwa mchezaji kutoa ushahidi. Katika busara ya kawaida, mimi naniita mimi nimechezea labda Kindai Shooting kwa mfano Singida, ama Lipuli. Unaniuliza mimi nacheza Lipuli na timu yangu inatumiwa na majibu yangu ndio yatakayowalisha tuendelee kubaki na point ama tupunguze point. Unaniuliza kwamba ulipata kadi
Yaani wewe mwenyewe ambayo
kwa hiyo ile ambayo nimekosea naye tumiwa kuleta hiyo kasheshe ya kadi. Katika akili ya kawaida siwezi kuitosa timu yangu, nitasema sina kadi kwa sababu ni sana mwizi ambaye tumeshuhudia hata kesi za kawaida mtaani, mtu anakamatwa na kitu akiwa anasema mimi sikuiba. Sasa yeye mpira ambao nyinyi wenye kusimamia mnaonekana hamna uhakika. Kwa vyote vile yule atapata advantage ya kusema kwamba mimi sina kadi na mimi nitazidi kuyumba. Kwa hiyo kwa kweli swala la kadi limekuwa ni kizungumkuti na limepunguza hadhi na ubora wa ligi yetu ambayo ilikuwa imeonekana Inaanza vizuri na TFF imefanya majukumu mengi.
Ilikuwa inaanza vizuri.
Najua kusimamia mpira na hasa katika ligi ambazo zina move, ingekuwa ni kwenye kituo kimoja then inakuwa ni rahisi kwa sababu mnaamka pamoja, mnashinda pamoja, mnacheza pamoja, mnalala pamoja, mnaamka. Hasa timu zina rotate kutoka center moja kwenda center nyingine kwa hiyo utaratibu wa home and away base. Kwa hiyo TFF ilitaka ifanye kazi. Sasa inapokuja dosari kama hii, inaonekana kuna mahali fulani kulikuwa na ufa, kulikuwa na gap. Yaani watu walitoka kwenye usimamizi wakachukulia tu kwamba litakuja, litatokea na mambo yatakwenda vizuri. Na pale ndio tulipokosea, kwa sababu msikilizaji wa kawaida ambaye sio mtendaji katika mpira, hata kama anapenda mpira lakini sio mtendaji, hana dhamana yoyote. Mtu kama mimi tabaki kujiuliza sasa, nani anasema ukweli na nani alipaswa kusimamia hili? Lakini kwa sababu kuna baba wa ligi ambaye ni bodi ya ligi chini ya TFF, yeye alitakiwa atie mguu aseme 1 2 3 ndio tunaloliamini na linatakiwa kwenda hivi.
Kwa hili kama mchambuzi wa soka na kocha wa soka, nini ushauri wako kwa TFF?
Mimi nasema ili liwe fundisho. Yaani tukubali kwanza, tukubali upungufu. Unajua wakati mwingine ukifuatilia vizuri unaona hakuna ambaye anakubali kuteremka chini na kukubali kwamba kosa hili chanzo ni nini. Na hiyo ingekuwa ni njia nyepesi kutoka pale tulipokwamia kwenda mbele. Sasa kwanza lazima tukubali tuna mapungufu moja, lakini pia tukubali kufanya kazi ya mpira kwa Maana concentration yetu sisi kama watendaji iwe 100% kwenye mpira, yaani kila mmoja awajibike kwenye nafasi yake vizuri. Lakini tatu, ni vizuri kila mmoja akaheshimu nafasi ya mwenzake pale ambapo unatokea mkanganyiko kama huu, vinginevyo haya yasingetokea. Tunajua kuna levels, kuna madaraja, kwa maana kwamba hili likishindikana hapa litapata utatuzi hapa, likishindikana hapa litapata utatuzi hapa, lakini ndani ya wenyewe, ndani ya ile structure ya TFF lazima kuwe na nani anawajibika kwa nani kwa lipi, na lazima tukubaliane kwamba lazima fulani amheshimu fulani katika hili. Lakini inapokuwa kwamba kila eneo linaonekana kuwa na mamlaka kamili bila kukubaliana na kwamba huyu hapa alipo ndio final, nafikiri tutaendelea kuyumba.
Au mfumo pia wa TFF, namna gani unavyowapata wagombea wake, nafikiri pia inachangia hiyo. Mtu anaingia yuko kwenye uongozi fulani na baadaye anakuja kwenye ile idara fulani, alafu unakuwa kuna mgongano wa maslahi mle.
Niseme tu tumekuwa na shida muda mrefu. Unajua soka nimekuwa mara nyingi nazungumza nikiwa kwenye uchambuzi na nini kwamba soka nitumie labda lugha ya Kiingereza ni discipline, ni taaluma, ni fani kama ilivyo fani ya utangazaji. Hawezi kuja tu mtu hapa akakaa kwenye kiti chako akasema anasoma taarifa habari. Japo anajua kutamka Kiswahili, anajua kuzungumza, sio bubu, sio kiziwi, lakini anaweza asisome taarifa habari kwa sababu sio fani yake. Ana misingi, ana kanuni, ana principles za kufanya kazi ile na maadili ya kazi ile. Sasa mpira tulichukulia kwamba ni rahisi, na ndio kinachotusumbua kwamba yeyote anaweza kaingia kwenye uwanjani akacheza akasimamia mpira sababu anapendwa na watu wengi. Sasa swala la kuwa na watu katika ngazi za utendaji ambao sio watu wa mpira pase inatusumbua, kwa sababu unaweza kuongoza mpira kama ambavyo unaweza kuwa unaongoza kikundi cha SACCOS. Sasa kanuni za uongozaji wa soka na kikundi kingine chenye kazi nyingine mtaachana tu pale. Kwa hiyo tuna tatizo eneo lile, lazima tukubali madhaifu yetu, lakini katika kuteua watu na kuweka watu katika ngazi hizi za kusimamia mpira lazima watu na mpira na watu tunapaswa kukumbuka, na TFF naomba wakumbuka kwamba mpira unagusa watu wengi,
Wasifikiri ni watu wachache.
wasifikiri watu wachache sana. Na mpira ni kazi ya field, ni kazi ya nje, sio kazi ya nadharia kukaa ndani, ni field work. Kwa hiyo kama mtu anaweza kupoteza maisha National Stadium pale, goli limefungwa akacollapse na akapoteza uhai, tunapaswa kuanzia pale tujue kwamba hatuhitaji kufanya masiara ama mzaa mzaa katika kusimamia football, na tusiruhusu nafasi za kuwa na midahalo ambayo haina sababu, kwa sababu ninyi mmepewa dhamana, lakini mwisho wa siku kunapokuwa hakuna direction moja, hakuna uelekeo mmoja unaojaribu kutoa haki na kusimamia mpira watu ambao wanauona, matokeo yake hata yule ambaye labda mpira haufahamu kiwango kile anapata nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo mahakimu na wasemaji na watathmini wa kuhusu utendaji wa TFF wamekuwa ni wengi. Mwisho wa siku ukifungua gazeti kila mmoja analaumu kinachoendelea. Sasa pale hatuwezi kuwa tunasogea mbele kwa sababu tunaweka asilimia kubwa ya kusikia kwetu na kujali kwetu kwenye migogoro rather than kuweka kusikiliza kwetu na kufuatilia kwetu katika na kusonga mbele.
Na kusonga mbele. Haya, tupumzike kidogo hapa Mwalimu Kashasha. Vumi, wewe unapenda timu gani kwanza? Manake inawezekana katika haya tunazungumza kwa moja ni kugusa.
Katika vitu ambavyo kweli siwezaki kuficha ni kwenye swala la timu.
Yaani ni Yanga damu kweli kweli.
Ni Yanga kweli.
Inapendeza, inapendeza
Lakini naelewa sana Mwalimu Kashasha anapozungumzia swala zima kwenye swala la maamuzi. Kumekuwa na sintofahamu sana swala la ligi kuu mpaka tunapelekana FIFA, tunaharibu taswira ya mpira kwa ujumla.
na nchi kwa ujumla.
Na hao ndio Yanga ishikia kileleni kweli kweli, swala la kwamba Simba point na hatimaye kama.